Vipengele katika ripoti ya BBI. Hayo yanajiri huku wabunge kutoka magharibi wakisema kuwa wataunga mkono ripoti hiyo, kama anavyotuelezea mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Joash Onsare.
Kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Samuel Poghisio ameongoza viongozi wa jamii za wafugaji wakisema kuwa viongozi hawako katika kinyang'anyiro chochote katika mchakato wa BBI. Anasema anaamini jamii ya wafugaji inaunga mkono ripoti ya BBI huku akiwashutumu baadhi ya viongozi kugawanya jamii hizo.
We look at this thing the way I said, with open minds, with the document, with an open mind, and we look at our gains. I believe that the document and the ideas of BBI will help us as pastoralists. And so this group here believes. There are many more who believe. We were in Naivasha, you saw all of us there. We all agreed to support BBI. And so we just want to make this point that we do believe in the process of BBI.
We are comfortable that we have our gains in BBI, and we don't expect a document to be 100% perfect or 100% perfect.
Baadhi ya viongozi kutoka eneo la magharibi wa chama cha ANC wakiongozwa na mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi wamesema kuwa baada ya mashauriano wamepanga kuipigia debe ripoti hiyo katika eneo hilo.
With unwavering support to the BBI. And we have agreed we're going to working with other leaders to come up with strategies in our area to popularize this document.
We resolved yesterday as ANC to fully support this process because you have been accommodated. And there, that's where we are moving.
Baraza la makanisa nchini NCCK hata hivyo wameonekana kupinga baadhi ya vipengee katika ripoti ya BBI. Viongozi hao wamedokeza kuwa vipengee vya namna makamishna wa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC wateuliwe na wabunge na jaji wa mahakama na rais itahujumu uhuru wa taifa na hatua hiyo italeta utengano wa taifa.
Proposal in the BBI report is to establish an office of the ombudsman appointed by the president will compromise the independence of the judiciary. The proposal in the BBI report to have a parliamentary political parties to nominate commissioners to the Independent Electoral and Boundaries Commission will further compromise the independence of the Electoral and Boundaries Commission.
Hata hivyo, baraza la makanisa limesema kanisa ndiyo chombo cha upatanisho na lao ni kuhamasisha Wakenya kote nchini.
As religious leaders, as church, we see our role as shuttle diplomacy, especially on the top leadership, and also to hold a national constitutional conference and to do civic education across the country.
Joash Onsare, TV47, Nairobi.